Hapa tutapata fursa ya kuona mambo kadhaa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, ziara hii inatusaidia kuona kile ambacho kilipangwa kwenye bajeti, hatua tulizopiga, changamoto tulizokutana nazo na nini kifanyike ili tunapoendelea mbele tuweze kufanya marekebisho. Kwa hiyo yawezekana leo tusiwe na maneno mengi sana kuhusu utekelezaji wa mradi, tutasema baadaye kwa kifupi sana baada ya kupata taarifa. Lakini malengo makubwa leo ni kuona uhalisia wa yale ambayo tunayaona kwenye makaratasi, ili tutakaporudi tena kukaa kwenye makaratasi na kuendelea kujadili na kutafuta bajeti na kupanga bajeti, tuweze kuwa na uhalisia wa mambo. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Jaji nilitaka niyaseme, lakini niwashukuru sana watumishi walioko chini yenu, wanatupa ushirikiano mkubwa sana kama kamati
Sababu kimsingi wako nyuma kwa sababu ya urasimu uliowekwa kama kitengo tu kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunaungana na maoni yenu na lipo katika maagizo yenu ya kamati wakati wa bunge la budget, na tunaendelea kutekeleza, na safari hii tutatoa ripoti ya hatua tuliyofikia, na nyinyi endeleeni kusukuma. Kuna kazi kubwa kidogo kuifanya hii kuwa wakala, kwa sababu pia wadau wengine hawapendi hiyo wakala kwa sababu ya fursa waliokuwa wanaipata katika soko la kazi ambazo zingepaswa kufanywa na ofisi hii ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Lakini kama alivyosema mpiga chapa mkuu wa serikali, usiri wa karatasi za serikali unakuwa kidogo kwenye mazingira ambayo ni ya wazi sana. Kama kila mmoja anaweza kuchapa huko, hali inakuwa kweli sio nzuri. Tunaendelea kushikilia kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa na
itakayoruhusu kusimamia bajeti yake yenyewe na kuweza kufanya hata renovation na innovation, hasa innovation, ili kuweza kupata tija na kuingia kwenye soko shindani la bidhaa. Lakini hoja kubwa ni kwamba taifa letu limekuwa linatumia fedha nyingi sana kwenye uchapaji, fedha nyingi sana sana. Sawa, zinaenda kwa sekta binafsi ambao ni Watanzania, lakini sio wakati wote serikali inakuwa na uwezo wa kubeba huo mzigo. Pale inapoweza kubeba mzigo huo kupitia mifumo ambayo ni ya kupitia mchapaji mkuu wa serikali, mpiga chapa mkuu wa serikali, ni vizuri ikafanyika hivyo. Na Mheshimiwa Waziri, sisi tukuombe wewe kwa sehemu yako fanya, na sisi kama kamati tutahakikisha kwamba tunafanikiwa kupata hii sheria. Tuletee mapema mabadiliko ambayo au hiyo sheria itungwe mapema, iletwe, sisi tuichakate, tushauriane na Mheshimiwa Spika ili hatimaye tupate sheria ya kuanzisha wakala. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo lazima tuyafanyie kazi. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mtu anafanya anachotaka kwa namna anayotaka. Kama tumekubaliana nembo ya taifa ina sifa hizi, basi kuwepo na mamlaka moja tu inayotoa hiyo nembo ya taifa na watu wengine wote waipate toka huko. Sio mimi toka Madaba na print bendera yangu na naita bendera ya taifa, na yule ana print ya kwake bendera ya taifa. Haiwezi kutuletea heshima kama taifa. Lazima tuwe na uniformity katika yale mambo ambayo ya msingi kabisa, zikiwemo hizi nembo za taifa na pia kuhifadhi nyaraka mbalimbali za historia ya nchi yetu.
Dhamira ya serikali ni kuhakikisha ujenzi wa kiwanda unapokamilika, basi mitambo ya uchapishaji pia nayo ipo ili kazi ya uzalishaji ianze. Faida ambazo zinaweza zikatokana kutokana na mtaji huu na mradi huu, mwenyekiti, ni pamoja na kwamba nyaraka za serikali za siri na za wazi zote sasa zitachapwa na idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali, lakini vile vile kutakuwa na kuongeza na uongezekaji wa makusanyo. Tunatarajia kwamba kutokana na kiwanda kukamilika na kuwepo kwa mashine, basi makusanyo ya serikali maduhuli yataongezeka kutoka bilioni 6 za sasa mpaka bilioni 20. Lakini pia kuimarika kwa utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka mbalimbali za serikali, kwa sababu idara ndio inayochapa mpaka sasa hivi bado imekuwa ni sehemu mojawapo ambayo tunatunza nyaraka muhimu sana ambazo tulikuwa tukizichapa tangu enzi za mkoloni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna nyaraka ambazo nyingine bado zinapatikana kwetu. Vile vile kiwanda kitaongeza ajira na itakuwa ni pia ni sehemu ya mafunzo kwa watu wanaosomea masuala ya uchapishaji na kuboreshwa kwa mazingira ya kufanyia kazi kwa ajili kwa.
Na bila kuchelewa walete haraka sana sheria. Walete sheria tuifanye, tuibadilishe iwe mamlaka. Yaani hivi mnavyoandika andika mnachelewa. Kama itafika fanyeni haraka. Hili ni jambo jema na la ukweli.